Sana.
Ni mkutano mkubwa sana na ni mkutano wa 10. Imeshafanyika mikutano hiyo mingine 9 kwenye nchi tofauti. Sisi tuliwahi kuwa pia mwenyeji wa mkutano huo 2014 ambapo tulifanyia Arusha.
Ndio. Sawa sawa.
Okay.
Pengine mtu anajiuliza nini msukumo wa sisi kuwa wenyeji? Tumefanya nini kikubwa?
Sisi kuwa wenyeji, kwanza tulivyofanya kipindi kile tunafanya mkutano 2014. Mimi natokea TGDC kama nilivyotoka kusema. Tulikuwa TGDC ndio ilikuwa inaanzishwa, inazaliwa. Na kipindi hicho ndio tulikuwa tumeanza.
Ndio.
Hatuna tulichokuwa tumefanya kikubwa. Sasa hivi kama wenyeji tumeshafanya tafiti mbalimbali. Sasa hivi tumeshafanya tafiti katika maeneo yetu matano. Tulisema tuna maeneo 52, lakini tumejikita kwanza kwenye maeneo matano ya kipaumbele ili tuweze kuendeleza rasilimali ya joto ardhi. Kwa hiyo tumefanya tafiti nyingi sana na sasa imefika ni wakati wa kuionyesha pia jamii ya Afrika na duniani kote tulikotoka 2014, lakini tulipo sasa 2024, miaka 10 tumefanya kitu gani?
Okay.
Kwa hiyo tumeshafanya tafiti nyingi sana, tuko sehemu nzuri na tunaendelea kupambana ili tuhakikishe sasa rasilimali hii inatumika na inatunufaisha kweli.
Rasilimali inatumika.
Lakini pia kuvutia uwekezaji. Rasilimali hii inahitaji fedha, inahitaji teknolojia, inahitaji naweza nikasema capability kwa maana ya technical capability, kwa maana ya wasomi na wataalamu. Kwa sasa kukaa katika kongamano kama hili na kujadili inaweza ikatusaidia kuvutia uwekezaji, pia kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi hii ya joto ardhi, lakini kupata teknolojia mbalimbali, kupata mipango na kuangalia na wataalamu pia.
Sawa sawa.